Tukumbuke kabla ya kuapishwa kwa mbunge jimbo la Mafia Omari Kipanga alifanya ziara yake ya kutembelea vijiji vya jimbo hilo ili kusikiliza kero za wananchi wake. Leo majira saa 5 asubuhi amekabidhiwa rasmi ofisi yake na katibu tawala wilaya Mafia Gilbert Sandala iliyopo halmashauri ya wilaya Mafia na kueleza mipango mkakati anayotarajia kuanza nayo ikiwemo na kumalizia vijiji vilivyobakia.
Nimekabidhiwa ofisi leo, lakini kama mtaweka kumbukumbu vizuri, baada tu ya uchaguzi tarehe 1 ya mwezi wa 11 nilianza ziara ya kutembelea vijiji vyote kwa lengo la kushukuru, na ziara ile nilifanya kwa muda wa wiki moja, tarehe 1 mpaka tarehe 7, pale tulipopata wito wa kuitwa bungeni kwa ajili ya taratibu za kibunge za kuapishwa. Kwa hiyo nilikatiza ile ziara na nilishindwa kufika katika vijiji vinne ambapo nilishindwa kufika au nilishindwa kumalizia mikutano katika kijiji cha Kiegeani, kijiji hiki cha Kilindoni ambapo ofisi ya mbunge ipo, kijiji cha Dongo ambako mimi nazaliwa, pamoja na kijiji kimoja ambapo tulipata dharura tukashindwa kufanya mkutano pale, kijiji cha Kirongo. Kwa hiyo ratiba ya kwanza tutakayoanza nayo ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kumaliza mikutano hii katika vijiji hivi vinne.
Nao baadhi ya wananchi wa kisiwa cha Mafia wametoa maoni yao juu ya kufunguliwa kwa ofisi hiyo.
Ushauri wangu mimi, ofisi ya mbunge ifanye kazi zake kiutandawazi zaidi, kwamba ijitanue, ofisi iwe na watu wenye uweredi mzuri, lakini pia isiwe imekaa tu ofisi kama ofisi. Wananchi wako vijijini, wengine kufika ule mbali, wajaribu kutengeneza mtandao mpaka kule vijijini kabisa.
Maoni yangu, ofisi ya mbunge ni sahihi kuwepo, lakini maoni yangu isiwe na ubinafsi. Yoyote yule, awe mwanamke awe mwanamme, awe tayari kupokelewa na matatizo yake yanayomkabili.
Kutoka ofisi ya mbunge halmashauri ya wilaya kisiwani Mafia, mimi Hadija Waziri, ZBC TV.